Ndoa kati ya Urusi na Irani inaonekana kumsumbua sana sana bi mkubwa ambaye ni Marekani. Ndoa kati ya Urusi na Irani inaonekana kumsumbua sana sana bibi mkubwa Marekani, bibi mkubwa, ambayo sasa hii ndoa naona ushirikiano umekuwa sio wa kawaida, ushirikiano kati ya Urusi na Iran. Ni kwa nini naongea hivyo? Kwa sababu Urusi amemsaidia Irani kupeleka satellite angani ambayo imetumia chombo cha Urusi ambacho kinajulikana kama Russian Soyuz rocket, ambayo sasa hii ndo imebeba hiyo satellite ambayo inaitwa Pars 1, ambayo imepelekwa wapi? Imepelekwa juu huko kwenye space huko, ambayo wamesema kwanza ina uwezo wa kuchukua kwanza nini yake ile, maana hii ni satellite ya upelelezi. Sasa ukumbuke juzi juzi hapa tena Korea Kaskazini naye alipeleka satellite angani, Marekani akamaindi vibaya mno, lakini hii yote ikaonekana kuwa ni usaidizi au ni msaada kutoka kwa mtaalamu Vladimir Vladimirovich Putin. Marekani alimaindi vibaya mno. Lakini leo hii tena satellite tena nyingine Pars 1 ya nini ya Mwirani au Mwajemi imepandishwa tena juu tena, sio maana ile ya Korea Kaskazini inaaminika tu kuwa Putin alimsaidia Kim Jong Un injini ya kupandishia ile satellite, kwa sababu wale Korea Kaskazini wao walijaribu kuipandisha juu, lakini ikawa imeshindwa, wakawa wamefeli. Lakini baada ya askofu mkuu Kim Jong Un kumtembelea baba paroko Vladimir Putin, ndipo hapo tulipoona ile satellite ya Korea Kaskazini ikapanda juu uko hewani. Kwa hiyo sasa hiyo ikawa iko namna. Sasa hii hapa yenyewe imerushwa kutokea Urusi, eneo linalojulikana hilo eneo la Cosmodrome, imerushwa kutokea pale Urusi na imetumia chombo cha Urusi kwenda huko hewani, ambayo sasa satellite hii wanadai kuwa ina uwezo wa kuchukua kwa mara moja hivi kilomita 500, yani kupiga picha kilomita 500, alafu ina spidi, yani kutuma data za kutoka huko angani kuja huku duniani, yani ina spidi ya hatari mno, kwa sababu zinapigwa alafu inatuma data, yani hiyo link nini tutataje sijui link stabilizer, ambayo hiyo sasa ndo yani iko vizuri mno. Na hiyo ni satellite ya Irani ambayo Irani huyu amesaidiwa na mtu anayejulikana kama Vladimir Vladimirovich Putin au Urusi. Ndio maana nimekuambia ndoa hii kati ya Urusi na Irani au na Mwajemi naona inamsumbua sana bibi mkubwa Marekani, kwa sababu ameshindwa kuelewa yani imekuwaje kuwaje. Lakini ukumbuke sasa, au nikwambie kuwa Biden ameongea kama kawaida yake, au Marekani ameongea kama kawaida yake kuwa hawa ni watu wanaotishia usalama wa nini wa dunia, wanatishia usalama wa dunia. Yani vile vitu wao wakipandisha masatellite angani, wakifanya majaribio ya makombora ya nyuklia, wakifanya kila kitu kwao ni sawa. Yani kana kwamba wao wameweka mkataba na Mungu kuwa walisainiana kuwa hii dunia ni ya kwao, yani Marekani pamoja na ulimwengu wa magharibi. Lakini mwingine akifanya hivyo, huyu mtu atakuwa ni jambazi anayeingilia hii dunia, wakati anga hilo hata sio la kwao. Kumbuke ni anga la mtu mwingine. Lakini bado Marekani amesema kuwa Mwajemi na huyu Urusi, huyu askofu mkuu Korea Kaskazini, wakina Xi Jinping, hawa wanavuruga amani ya dunia. Sasa hii sio mara ya kwanza, ukumbuke. Na Marekani alikuwa na wasiwasi sana, kwa sababu juzi juzi hapa Waajemi walikuwa wamempa Vladimir Putin makombora ambayo ni ballistic missiles, ambazo hizo zilikuwa ni za masafa mafupi, ili aende akawanyoshe sawasawa pale Ukraine. Na tumeona baada ya kupewa hivyo, tumeona kule Putin ameendelea kufanya mambo yake, na Avdiivka tayari iko mikononi mwa nani? Iko mikononi mwa Vladimir Vladimirovich Putin.
Huyu jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki. Kwa hiyo tumeona tayari hiyo iko, na nitakuja kukuambia tena kwenye uchambuzi mwingine ni namna gani Putin ameendelea kupata maendeleo makubwa sana katika uwanja wa vita huko nchini Ukraine, kwa sababu aliwapa askari wake wiki 3 waweze kucapture hiyo Luhansk yote iwe mikononi mwake. Kwa alianza na Avdiivka, alikuja na Krinka, alafu ikaja Lastikinyo, huo mji ambao ameuchukua. Tena kuna vijiji vitatu tena vingine ameviongeza, nitakuja nikuambie vizuri kwenye uchambuzi mwingine. Lakini hapa nipo naichambua ndoa hii, ndoa takatifu kati ya Mwajemi na Urusi ambayo inamsumbua bi mkubwa Marekani, ambaye halali usingizi kwa ajili ya ndoa hii, kwa sababu ndoa hii kwake imekuwa ni tatizo. Sasa ukumbuke, wanasema wao wa Marekani wanachokidai, wanadai kuwa kwenye hii satellite iliyopandishwa angani kuna viashiria pia vya ballistic missiles kwenye hiyo satellite. Ndio wanavyodai. Sasa ni propaganda zao kama kawaida, kama unavyojua. Hata juzi juzi hapa walisema Putin amepandisha makombora hewani huko angani, amepandisha kwa makombora ambayo ni ya kuvamia satellite za Marekani. Lakini Putin mwenyewe alikuja akasema hakuna kitu kama hicho, ni wanaongea hivyo ili wapate uhalali tu wa kwa ajili ya kuivamia nini, kuivamia Urusi au kuisupport Ukraine, kuipa silaha, kuendelea kuisupport Ukraine kwa silaha. Kwa ndicho walichokiongea. Lakini utakumbuka Irani ndiye mtu ambaye alibadilisha sana mchezo wa vita pale Ukraine. Wakati mtaalamu Putin anaendelea na vita. By the way, tumeshaingia mwaka wa 3. Maana tangu mwezi wa pili tarehe 24 mwaka huu 2024, ndio tulikuwa tunasherehekea miaka miwili ambayo ilikuwa ni miaka miwili ambayo ilikuwa ni ya operation ambayo Vladimir Putin alienda kuifanya pale nchini Ukraine. Kwa hiyo ilikuwa ni miaka miwili. Sasa kumbuka kuwa wakati anaendelea na ile operation ndani ya hii miaka miwili hii, unakumbuka ni Irani ndio alibadilisha mchezo wa vita pale kwa kumuuzia Urusi drones ambazo ni kamikaze, ambazo kule kwao wanaziita Shahid, ambazo hii sasa huku zinajulikana kama ni kamikaze aka Mandonga, kwa sababu ile drone ikikupiga inalipuka, ukiipiga inalipuka. Kwa hiyo imetengenezwa na jina kamikaze ni kama linatokana na jina kujitoa muhanga, yani kama kujitoa muhanga. Kwa hiyo ukumbuke sasa wameanza mbali sana. Kwa hiyo Marekani alikuwa na wasiwasi. Juzi hapa Putin alipopewa ballistic missiles za masafa mafupi, alikuwa na wasiwasi kwa sababu alijua hawa watabadilishana uzoefu. Kumbuka Irani hatakiwi kuwa na nyuklia, even though Irani ana nyuklia tayari, anazo ziko pale, lakini ukumbuke kwa sababu Irani ni tishio kwa ndugu yake na Marekani ambao ni taifa la Israeli. Sasa wakaona huyu kama amepewa hizi, Putin amepewa ballistic missiles za muda za masafa mafupi kwa ajili ya kwenda kuwanyoosha Ukraine, it means kuwa huyu Putin naye kuna kitu atakitoa. Sasa umeona Putin amemsaidia Irani kupeleka satellite angani, ambayo hiyo ni kwa ajili ya usalama kwa ajili ya kupiga picha. Na wamesema ni kama ninakumbuka vizuri, wamesema yani kamera yake ya hiyo satellite ni kama mita 15, lens nafikiri kama mita 15. Sasa mita 15 ni kubwa ujue, alafu ina uwezo wa kupiga hivi, yani hivi kwa pamoja hivi aweza kapiga kilomita 500 picha hizi. Kwa maana yake Marekani anakuwa na wasiwasi kwa sababu juzi juzi Korea Kaskazini alimwambia nimepiga picha White House, nimepiga picha makao makuu ya jeshi la Marekani Pentagon, lakini nimepiga picha pia kambi za kijeshi za Marekani. Kwa ndio maana unaona Marekani anakuwa na wasiwasi, Marekani anakuwa na shida kwa sababu hiyo. Kwa hiyo hii ndio ndoa takatifu hii kati ya Irani au kati ya Mwajemi na Vladimir Putin ambayo inamsumbua bi mkubwa ambaye ni Marekani. Kwa hiyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo. Asante kwa kutuamini na tutaendelea kukupa details zaidi, lakini kuna vitu vingine usione, kuna picha zingine hatuziweki hapa kwa sababu masharti ya YouTube tena wao ndo hivyo tena. Kwa hiyo kunakuwa na masharti mengi ambayo unakuta inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo ninawashukuru sana ndugu zanguni, asanteni.